사랑하는 성도 여러분, 전 세계 성도 여러분, 지상전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는 모든 성도 여러분, KCN 시청자 여러분, 창세기 14번째 시간입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na washirika waumini kwenye makanisa matawi, watazamaji wa GCN na watoto wote wa Mungu ambao mnashiriki ibada hii. Hili ni somo la 14 katika simulizi kitabu cha Mwanzo.
지난 시간에는 몇몇 천사장을 소개해드렸습니다.
Kwenye somo lililopita niliwatajia baadhi ya malaika wakuu.
미가엘 천사장,
Niliwaelezea kuhusu malaika wakuu Gabrieli na Mikaeli na malaika mkuu ambaye anasimamia fedha na mwingine ambaye anasimamia ujenzi.
장의 역할을 또한 여러분이 기도를 할 때 기도의 향을 받는 천사가 있다 했는데 여기에 대해 보충 설명을 드리겠습니다.
Na tena niliwaelezea ya kwamba kuna malaika ambao wanapokea uvumba wa maombi yako.
계시록 8장 3절에서 4절에 보면 또 다른 천사가 와서 제단 곁에 서서 금향로를 가지고 많은 향을 받았으니 이는 모든 성도의 기도들과 합하여 보좌 앞 금단에 드리고자 함이라.
Na sasa hebu nielezee zaidi kidogo kuhusu huyu wa maombi. Ufunuo 8:3-4 inasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu akiwa na chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
향연이 성도의 기도와 함께 천사의 손으로부터 하나님 앞으로 올라가는지라 했습니다.
Ongeza sauti hapa mbele tafadhali.
예를 들어 성도님들이 함께 모여 다니엘 철야를 한다고 합시다. 그러면 성도님들 개인마다 기도의 향을 그릇에 받는 천사가 있지요.
Hebu tuseme nyinyi wote mmekusanyika kwenye mkutano wa maombi jioni, mfano wa Daniel.
이 그릇은 꽃꽂이 할 때 쓰이는 수반처럼 바닥이 넓고 깊이는 낮은 모양입니다.
Basi kila mmoja wenu kuna malaika ambaye anatia manukato ya maombi yako kwenye chombo, na chombo kile ni kama beseni ya maua, na umbo lake lina msingi mpana na chini kwa kina na urefu.
그런데 사람마다 기도의 향의 굵기와 농도가 다르지요.
Na by the way, uzito na unene wa manukato ya kila moja ni tofauti.
온전한 믿음의 기도, 중심에서 우러나온 사랑의 기도일 때는 기도의 향이 굵고 진합니다.
Kama ni maombi yenye upendo kutoka kilindini mwa moyo katika imani timilifu, manukato yake itakuwa nzito na nene.
그러니까 온영으로 들어간 사람의 기도향, 영으로 들어간 사람의 기도향, 육의 믿음에 따라 육의 사람의 기도향이 굵고 가는 차이가 있습니다.
Kunakuwa na tofauti ya uzito wa maombi, ni kusema uko mtu wa roho kamili ama roho ama mtu wa mwili.
반면 아직 버리지 못한 육이 많은 사람의 기도의 향은 가늘고 옅습니다.
Lakini maombi ya mtu ambaye bado ako na mambo ya mwili ni maombi nyembamba na dhaifu.
따라서 각각의 향을 받는 천사가 준비한 그릇의 크기도 다르다는 사실입니다.
Ndio maana ukubwa wa chombo cha kila mmoja ambayo malaika anapokea uvumba wa maombi ni tofauti.
굵고 진한 기도의 향은 큰 그릇에 받아야 하고 가늘고 옅은 기도의 향은 작은 그릇에 받아도 되지요.
Sasa manukato nzito na nene huingia kwenye chombo kikubwa, lakini manukato nyembamba na ile ndogo huingia kwenye chombo kidogo.
이렇게 각 천사들이 받은 기도의 향은 윗단에 있는 금향로에 모아집니다.
Manukato ya maombi ambayo malaika wote wanapokea inatiwa kwenye chetezo cha dhahabu kwenye madhabahu ya juu, na kawaida kunakuwa na vyetezo viwili vya dhahabu, moja upande wa kulia wa madhabahu, ingine upande wa kushoto, lakini wakati mwingine ni moja tu.
금향로가 보통은 윗단 양쪽에 두 개 있으나 한 개만 있을 때도 있습니다. 그 다음엔 좀 더 급이 높은 천사가 그 금향로들을 가지고 공중으로 올라가서 또 급의 높은 천사에게 인계합니다.
Na kunakuwa na malaika wa ngazi ya juu ambaye anachukua vyetezo hivi vya dhahabu hewani na anakabidhi kwa malaika ambaye ako juu zaidi.
공중에서 금향로를 인수한 천사는 천국의 기도 담당 천사장에게 전달하지요.
Na malaika ambaye anaipokea pale katikati anaipitisha kwa malaika ambaye anasimamia maombi.
그러면 기도 담당 천사장이 금향로의 향을 하나님의 보좌 앞 금단에 드리는 것입니다.
Na kisha huyu malaika anayesimamia maombi anatia chetezo cha dhahabu mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
기도 분야를 담당하는 천사도 이처럼 여러 급이 있고 각각 질서에 따라 일하는 것입니다.
Na hivi ndivyo malaika wanafanya kazi kulingana na viwango mbalimbali.
우리가 기도할 때 그냥 맹목적 기도하면 이 기도가 어떻게 되나, 지금 그 질서를 알려드리는 거예요.
Na sasa naongea kuhusu utaratibu unaofuatwa ndio kwamba maombi yako ifikishwe mbele za Mungu.
우리가 기도할 때 그냥 어떻게가 아니라 지금 설명한 이런 순서로 해서 아버지 보좌 금향로에 담겨지는 것입니다.
Maombi si kwamba zitaenda tu moja kwa moja, yote yanatiwa ndani ya chetezo cha dhahabu mbele za kiti cha enzi cha Mungu kupitia hiyo hatua ambayo nimeelezea.
그런데 기도를 해도 그 향이 올라가지 않는 경우가 있습니다.
Hata hivyo, hata kama utaomba, kuna nyakati zingine uvumba wa maombi wako hainuki.
여러분들이 기도하시는데 여러분 기도가 올라가지 않는다고 하면 무슨 소용이 있습니까?
Na kama inatendeka kwako hivyo, basi maombi yako ni bure kabisa.
자기 욕심을 위해 하는 기도나 또 죄를 품고 기도하는 경우입니다.
Ni wakati ambapo unaomba vitu vyako tu kwa tamaa yako, ama unaomba ukiwa na dhambi akilini mwako.
시편 66편 18절에도 내가 내 마음에 죄악을 품으면 주께서 듣지 아니하시리라 했습니다.
Zaburi 66:18 inasema, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia.
내가 누구를 미워하면서 내가 기도한다. 그러면 하나님 듣지 않으십니다.
Ukaomba huku unachukia mtu fulani moyoni, Mungu hawezi kusikia maombi yako.
아예 향으로 올라가지도 않습니다. 누가 감정을 가지고 서운한 마음을 가지고 풀지도 않고 기도한다 라고 이렇게 죄악을 가지고 기도한다면 그 기도와 향이 올라가지 않는다 이 말입니다.
Vivyo hivyo, maombi ambayo yako na asili ya dhambi hayana harufu hata kidogo.
하나님 앞에 합당한 기도는 향으로 상달되지만 그렇지 않은 기도는 상달되지 못하지요.
Kwa hivyo, harufu ya maombi yako lazima istahili mbele za Mungu.
그렇기 때문에 여러분이 항상 기도하기 전에 미리 오셔서 준비 기도하면서 혹여 하루를 돌아보고 회개할 게 있으면 반드시 회개하고 기도하셔야 돼요.
Amen. Ndio maana kabla tuombe kila wakati tunachunguza siku nzima, na kama kuna kitu cha kutubu tunatubu, ndipo tunaendelea na maombi.
내가 어쩌면 혈기를 그냥 순간에 부렸다든가 거짓말을 했다든가 한다면 그런 거 회개하시고 그리고 기도하셔야 됩니다.
Kama ulikasirika kama ulisema uongo, inabidi kwanza utubu, na ukishatubu ndio uendelee na maombi ya kushukuru na maombi mengine.
그래서 먼저는 항상 회개 기도를 먼저 하는 거예요. 그리고 감사 기도도 하고요.
Amen.
공중 권세 잡은 원수 마귀 사단이 죄인의 기도나 욕심의 기도는 상달되지 못하게 방해하기 때문입니다.
Na nimesema kuna uwezekano manukato ya maombi fulani isipande juu.
또한 금향로 자체에도 기도의 향을 측정하는 기능이 있습니다.
Ni hali ambayo unaomba kwa tamaa na nia zako mwenyewe.
정미소에 가면 돌이 섞인 쌀을 넣으면 돌을 골라주는 기계가 있지요.
Na zaidi ya hiyo, chetezo cha dhahabu chenyewe kiko na uwezo wa kupima manukato ya maombi.
이처럼 금의 향로 자체에도 합당치 않은 기도의 향은 담기지 못하게 하는 기능이 있다는 사실입니다.
Kwenye kiwanda cha mchele kuna mashine ambayo inatenganisha mawe kutoka kwenye mchele. Vile vile chetezo cha dhahabu chenyewe kina uwezo wa kukataa manukato ya maombi ambayo haifai.
그러므로 성도님들은 중심의 진실한 기도, 믿음과 사랑의 기도를 올리심으로 많은 응답과 축복을 받으시기를 바랍니다.
Kwa hivyo natumai waumini wote mtapokea majibu na baraka kwa kutoa maombi yenye ukweli katika imani na katika upendo.
성도 여러분, 이제 삼위일체 하나님 직속의 세 천사장의 이름과 역할에 대해 말씀드리도록 하겠습니다.
Amen. Ndugu zangu wapendwa, hebu niwatajie majina na majukumu ya malaika watatu wakuu maalum ambao wako chini ya uangalizi wa Mungu moja kwa moja.
하나님께서는 이 세 천사장의 이름을 지으실 때 특별한 의미를 담아 주셨지요.
Wakati Mungu aliwapa hawa watatu majina, alitia maana maalum ndani ya majina yao.
그래서 영계에서는 그 이름만 들어도 이 세 천사장이 어떤 존재인가를 알 수 있도록 하신 것입니다.
Alifanya ulimwengu mzima wa kiroho uelewe hawa ni malaika aina gani kupitia tu majina yao.
그러면 세 천사장의 이름은 각각 무엇일까요?
Na sasa walipewa majina gani hawa watatu?
하나님께서는 먼저 세 천사장의 이름에 모두 루시라는 단어를 사용하셨습니다.
Kitu cha kwanza, Mungu alitumia neno Lucy kama kiambishi ama kianzilishi katika majina yao matatu.
그리고 각각 퍼, 또 야, 엘을 붙여서 루시퍼, 루시아, 루시엘이라 이름 지으셨지요.
Na kisha akaongeza Fa, A na L mtawalia, ndio kwamba majina yao yakawa sasa Lucifer, Lucia na Luciel.
천국에서는 세 천사장의 이름이 이 발음 그대로 불리는 것은 아닙니다.
Na kule mbinguni majina ya hawa watatu haitamuki vile tunatamka hapa.
그들의 이름을 우리가 알 수 있도록 이 땅의 언어로 표현한 것뿐이지요.
Mbinguni iko tofauti.
루시는 빛이란 뜻입니다. 세 천사장이 빛 자체이신 삼위일체 하나님께 속한 특별한 존재임을 알게 해 줍니다.
Yametafsiriwa tu lugha ya kidunia ndio kwamba sisi tuelewe. Lucy hapa inamaanisha nuru. Ni kumaanisha hawa watatu kwa njia kipekee wanamilikiwa na Mungu Tatu Mtakatifu ambao ni nuru yenyewe.
그래서 하나님께서는 수많은 천사들 중 오직 이 셋의 이름에만 루시라는 단어를 붙여주셨지요.
Ndio maana kati ya malaika wengi wasiohesabika, Mungu ametumia Lucy kwa hawa watatu peke yake.
세 천사장이 천국에서 불리는 이름을 통해서는 그들의 역할이 무엇인지도 알 수가 있습니다.
Kutokana na majina ya hawa watatu maalum, tunaweza elewa majukumu yao ni gani kule mbinguni.
먼저 부드럽고 사랑스러운 여인의 향을 내며 하나님을 가까이에서 섬기는 존재, 그리고 하나님의 마음이 되어 서로 마음을 나누며 대화할 수 있는 대상, 또한 하나님께 감동을 드리며 서로 사랑을 주고받을 수 있는 대상이라는 의미가 담겨 있지요.
Majina yao yanaonyesha kwamba hao ni viumbe ambao wanatumikia Mungu kwa ukaribu sana. Wanatoa harufu tamu na laini yenye asili ya kike, na wana uwezo wa kushirikiana moyo kwa moyo na Mungu na kuzungumza na Mungu moyo kwa moyo. Na tena waliweza kugusa moyo wa Mungu na kushiriki upendo pamoja na yeye.
하나님께서는 세 천사장의 이름 자체 그들이 하나님을 가까이에서 섬기며 특별한 사랑을 받는 존재임을 나타내신 것입니다.
Mungu anaonyesha kupitia majina yao ya kwamba hawa wanatumikia Mungu kwa ukaribu sana na wanapokea upendo maalum wa Mungu.
이러한 세 천사장은 어떻게 삼위일체 하나님을 섬겼을까요?
Na sasa hawa watatu walitumikia Mungu Tatu Mtakatifu aje?
막달라 마리아가 예수님을 어떻게 섬겼을까를 여러분이 상상할 수 있다면 조금 이해가 되실 것입니다.
Ukiweza kuimagine jinsi gani Maria Magdalena alitumikia Bwana, itakuelewesha jinsi gani hawa wanatumikia Mungu Tatu Mtakatifu.
막달라 마리아는 지극한 사랑과 온전한 순종으로 주님의 마음을 깊이 헤아려서 섬겼지요.
Maria Magdalene alielewa moyo wa Bwana na akamtumikia kwa upendo mkubwa sana na utiifu mkamilifu.
자신의 섬김을 누가 알아주지 않아도 전혀 서운함이 없었고 섬길 수 있다는 자체가 행복했습니다.
Na hata kama hakuna mtu alitambua utumishi wake, yeye hakuhisi ametendewa mabaya kinyume na haki, alifurahia tu kutumikia Bwana.
바로 세 천사장도 이처럼 곱고 선한 마음으로 삼위일체 하나님을 섬기며 기쁨과 행복을 드렸던 것입니다.
Vile vile hawa watatu malaika wakuu pia walitumikia Mungu Tatu Mtakatifu na wakampa Mungu furaha tele sana.
이에 아버지 하나님께서는 세 천사장에게 특별한 칭호도 붙여주셨습니다.
Na kwa hivyo Mungu Baba akawapa jina maalum.
바로 새벽별이라는 칭호를 세 천사장에게 동일하게 붙여주셨지요.
Na wote watatu walipewa jina maalum, nyota ya asubuhi.
그래서 욥기 38장 7절에 새벽별들이라고 하여 복수의 형태가 나옵니다.
Waliitwa nyota ya asubuhi. Ndio maana utapata kwa wingi nyota za asubuhi imeandikwa kwenye Ayubu 38 mstari wa 7.
물론 이 구절에서 말하는 새벽별들은 루시아와 루시엘 두 천사장만을 가리키지요.
Na bila shaka nyota za asubuhi pale ni Lucia na Luciel peke yake.
루시퍼는 들어가지 않습니다. 그 이유는 나중에 알려드릴 텐데요.
Lucifer hajajumuishwa pale.
여러분이 오늘 말씀을 들으면 자연히 알게 될 수도 있습니다.
Nitawaelezea kwa nini baadaye, lakini jaribu kuielewa unaposikiliza somo la leo.
또 새벽별 하면 여러분은 주님이 떠오를 텐데 이에 대해서는 잠시 후에 설명하겠습니다.
Unaweza kumbushwa kuhusu Bwana unaposikia nyota ya asubuhi, na kuhusiana na hiyo pia nitaelezea baadaye.
새벽별은 새벽 하늘에서 가장 밝게 반짝반짝 빛나는 예쁜 별입니다.
Alfajiri mapema, nyota ya asubuhi ndio hung'aa sana zaidi ya nyota zingine.
세 천사장은 삼위일체 하나님에 있어서 새벽별처럼 매우 사랑스럽고 특별한 존재임을 칭호를 통해 다시 한번 나타내신 것입니다.
Mungu mara tena naonyesha ya kwamba hawa watatu walikuwa wakupendeza sana na viumbe maalum kwa Mungu Tatu Mtakatifu kama vile tu nyota ya asubuhi.
새벽별이라는 칭호는 이 세상의 훈장에 비유할 수가 있습니다.
Na jina hili nyota ya asubuhi inaweza linganishwa na medali ama pambo la sifa maalum huku duniani.
예를 들어 우리나라에서는 나라의 큰 공을 세운 사람에게 태극 훈장을 수여하지요. 이처럼 세 천사장에게 새벽별이라는 칭호가 붙여진 자체로도 세 천사장이 어떤 존재인지 얼마나 큰 위엄과 권세를 가졌는지를 알 수가 있습니다.
Medali inazawadiwa kwa mtu ambaye amechangia pakubwa sana katika taifa. Vile vile kusema kwamba hawa watatu walipewa jina maalum nyota ya asubuhi inaonyesha ukubwa wa heshima, fahari na mamlaka yao.
실제로 이 세 천사장은 영의 세계에서 매우 높은 위치에 있었고 큰 권세를 갖고 있었지요.
Na kusema kweli hawa watatu walikuwa katika vyeo vya juu sana katika ulimwengu wa kiroho na walikuwa pia na mamlaka kubwa.
그런데 이 세 천사장 사이에도 서열이 있습니다.
Na ujue Kati yao watatu pia kulikuwa na vyeo.
하나님께서는 루시퍼를 머리로 세워주셨습니다.
Mungu aliinua Lucifer mkuu wao, kwa sababu Lucifer alikuwa anatumikia Mungu Baba sana sana kati ya Mungu Tatu Mtakatifu.
이는 루시퍼가 삼위일체 하나님 중에서 특별히 성부 하나님을 섬겼기 때문이지요. 그리고 다음 서열은 루시아인데 이는 루시아가 성자 하나님을 섬기기 때문이며 성령 하나님을 섬기는 루시엘이 맨 마지막입니다.
Na kisha baada yake ni Lucia aliyetumikia Mungu Mwana, na wa mwisho ni Luciel aliyetumikia Mungu Roho Mtakatifu.
이렇게 세 천사장 사이에도 서열이 있습니다.
Kwa hivyo vile unaona hata kati ya hawa watatu walikuwa na vyeo, wa kwanza, wa pili na watatu.
물론 서열이 있다 해서 명령하고 순종하는 관계는 아닙니다.
Na hata kama walikuwa na vyeo, si kwamba walikuwa na uhusiano wa kupeana mamlaka ama kupeana amri na kutii, kwa sababu kulikuwa na utaratibu kama huu, wangetumikiana na kuheshimiana vizuri.
질서가 있으므로 인해 서로를 섬기며 존경하고 존경받을 수 있는 사이였지요. 하나님께서는 모든 천사들 중에서 이 세 천사장에게만 인성을 주셨습니다.
Mungu aliwapa hawa watatu peke yake kati ya malaika wote, aliwapa utu, ubinadamu, yani utu.
세 천사장은 모두가 참으로 곱고 선하며 아름다운 마음을 지녔습니다.
Na wote watatu kwa kweli wako na mioyo miororo mizuri na ya kupendeza.
입술에서 나오는 말에는 선한 향이 가득하고 모든 행실도 우아했지요.
Maneno yao yalijazwa na manukato mema na alikuwa maneno mufti, yani maneno maridadi matamu sana.
삼위일체 하나님을 가까이서 섬기기에 조금도 부족됨이 없었습니다.
Na hawakupungukiwa kwa chochote, na wakitumikia Mungu Tatu Mtakatifu hawakuwa na kosa hata moja.
그런데 이 세 천사장은 성품 면에서 조금씩 다른 점이 있습니다.
Hata hivyo hawa watatu wanatofautiana, walitofautiana kitabia.
세 천사장 중 첫째인 루시퍼의 마음은 다른 두 천사장보다 강한 면이 훨씬 더 많이 있습니다.
Lucifer alikuwa mkali na mwenye nguvu kwa moyo kulinganisha na wengine wawili, kulinganisha.
루시아와 루시엘은 루시퍼보다 마음이 더 여리고 온화하며 부드럽지요.
Na moyo wa Lucia na Luciel ni miororo na mitulivu na pole.
그 중에서도 루시엘은 루시아보다 마음이 더 여려서 어떤 일에 감동도 더 잘 받고 눈물도 잘 흘리는 그런 성품입니다.
Luciel ndio mpole zaidi kati ya wote watatu, kwa hivyo anaguswa kwa haraka na anatokwa machozi mara mingi.
혹 천사가 눈물도 흘리는가라고 생각하는 분이 계실 수 있습니다.
Unaweza shangaa malaika kutokwa na machozi.
이 세 천사장에게는 인성이 있기 때문에 슬픔도 아픔도 기쁨도 느낄 수가 있지요.
Inawezekana kwa sababu hawa watatu walipewa utu, wanaweza hisi huzuni, uchungu na furaha.
루시퍼와 달리 마음이 여리고 성품도 비슷했던 루시아와 루시엘은 서로에게 위안이 되는 아름다운 관계입니다.
Na kinyume na Lucifer, wale wengine wawili Lucia na Luciel wako na moyo mwororo na wanafanana kitabia, na ndio maana wako na uhusiano wa ndani kati yao.
만일 루시엘이 눈물을 흘리면 그래도 둘 중에서 마음이 더 강한 루시아가 루시엘을 다독거려 주곤 했습니다.
Wakati Luciel anahisi kuhuzunika na anatokwa na machozi, Lucia anafariji Luciel.
이 두 천사장은 서로를 잘 이해하고 마음을 터놓고 얘기하는 절친한 사이이지요.
Na hawa wawili Lucia na Luciel wanaelewana, wanafunguliana mioyo na wanazungumza moyo kwa moyo kama marafiki.
세 천사장 중에서 루시퍼는 아버지 하나님을 섬기며 큰 사랑을 받았습니다.
Na kati ya watatu, Lucifer alitumikia Mungu Baba na alipendwa zaidi ya wengine.
루시퍼는 아버지 하나님을 섬기는 것이 주된 사명이었지만 더불어 음악 분야를 담당하는 천사장이었습니다.
Na jukumu kuu la Lucifer ilikuwa ni kutumikia Mungu Baba, lakini bado Lucifer alikuwa anasimamia muziki.
그래서 아름다운 목소리와 각종 악기로 하나님을 찬양했고 하나님께 영광을 돌렸지요.
Lucifer alisifu Mungu kwa sauti ya kupendeza na kwa ala mbalimbali za muziki na akatukuza Mungu.
또한 감미로운 말들로 아버지 하나님의 마음을 즐겁게 해드렸습니다. 이 시간 루시퍼가 아버지 하나님께 올려드렸던 찬양시를 하나 소개해 드리겠습니다.
Na Lucifer alipendeza sana moyo wa Mungu Baba kwa mazungumzo matamu sana.
태초 이전부터 있었던 그 빛이 신비하여라.
Hebu niwatajie shairi ya sifa ambayo Lucifer alimpa Mungu Baba.
그 근본된 빛으로 모든 것을 비추시며 그 마음에 품으시고 계획하신 뜻을 펼치셨도다.
Inasema hivi: ya ajabu sana nuru ambayo imekuwepo tangu mwanzo. Ameangaza nuru yake asili kwa vitu vyote.
그 아들들을 분리하시고 아름다운 천사들을 지으시사 아버지의 원하시는 뜻을 이루셨도다.
Amefunua kusudi lake alilokumbatia na kupanga moyoni mwake. Ametofautisha wanawake na ameumba malaika wa kupendeza kutimiza haja ya moyo wake.
그 이름이 홀로 높으시며 그 영광이 천지에 뛰어나심이로다.
Jina lake pekee liko juu, utukufu wake ni wa ajabu katika mbingu na duniani.
지극히 찬양받기에 합당하시며 영화로우신 이름으로 찬양 중에 거하시는 이여 그 찬양을 받으심으로 그 은혜가 넘침이로다.
Yeye anastahili kupokea sifa, anadumu katika jina lake la utukufu kati ya sifa. Na anapopokea sifa, neema yake inamiminika zaidi.
만물 위에 뛰어나서 그 위엄으로 모든 마음을 감찰하시고 홀로 근본이 되셨으나 우리를 사랑하사 그 빛이 이처럼 나누이사 그 사랑의 은택을 펼치셨도다.
Yeye ni wa ajabu zaidi ya yote. Anachunguza mioyo yote katika ukuu na heshima zake. Yeye pekee ndiyo asili, lakini alitupenda akagawa nuru yake, akatandaza upendo wake.
찬양하리로다. 그 성호를 찬양하며 그 아름다우심을 능히 찬양하리로다.
Asifiwe jina lake la takatifu lisifiwe, na urembo na uzuri wake usifiwe.
이 가느다란 입술로서 아버지의 사랑을 입은 자의 말로서 정녕 그 이름을 찬양하리로다.
Na kwa midomo yangu hii nyembamba na kwa maneno ya mimi niliyopokea upendo wa Mungu Baba, nalisifu jina lake.
그 찬양을 받으시고 기뻐하시는 내 주를 찬양하리로다.
Nasifu Bwana wangu anayepokea sifa na kuifurahia.
홀로 계신 그분, 홀로 계셔서 모든 것을 생각하시고 그 마음에 두사 이처럼 아름다운 세계를 지으셨도다.
Yeye ambaye yupo kivyake wala hakuzaliwa na yeyote, yeye pekee aliwazia mambo yote, akaumba ulimwengu huu wa kupendeza aliyokuwa nao ndani ya moyo wake.
이와 같이 우리에게 밝히 펼치신 바 되게 하사 우리로 하여금 그 성호를 찬양하게 하신 은혜가 아름다우셔라.
Neema yake yapendeza sana, tulisifu jina lake takatifu anapofunua haya yote mbele zetu.
찬양을 받으시기 합당하심이로다. 신비로우신 빛이시로다.
Yeye pekee anastahili kupokea sifa.
그 크기와 밝음이 한이 없으시니 이 모든 천상의 세계를 진동하고 남음이 있으심이로다.
Yeye ni nuru ya ajabu. Hakuna mwisho wa ukuu wake na kuangaza kwake, hata yazidi kutosha kutingisa mbingu zima.
아버지의 계획하심과 주의 계획하심이 영원토록 있으심이로다.
Kusudi la Mungu Baba na mpango wa Bwana ni wa milele.
찬란하리로다, 찬란하리로다.
Mwenye utukufu mkuu, mwenye utukufu mkuu, kila kitu ndani yake ni chenye utukufu mkuu.
그의 모든 것들이 찬란하리로다. 이 찬양은 모든 만물의 창조주시고 주인이시며 생명의 근원이신 하나님, 홀로 찬양받기에 합당하신 아버지 하나님께 올려드린 찬양이지요.
Mwisho wa sifa ya Lucifer. Sifa hii ilitolewa kwa Mungu Baba ambaye ndio muumba mkuu na asili ya maisha, na ye pekee aliyestahili kupokea sifa.
이러한 루시퍼 찬양은 하나님의 보좌 앞으로부터 흘러나와 영의 온 세계에 널리 퍼져나갔습니다.
Sifa ya Lucifer hivi ilitiririka kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu ikaenea katika ulimwengu wote wa kiroho.
루시퍼 천사장은 이처럼 아름다운 노래들로 늘 아버지 하나님을 찬양했습니다.
Malaika mkuu Lucifer daima alikuwa na msifu Mungu Baba kwa maneno mazuri kama hayo.
아름다운 비파와 수금으로 연주하며 맑고 청아하며 아름다운 목소리로 거룩하신 아버지 하나님을 찬양했지요.
Na Lucifer alicheza kinubi na zeze na akasifu Mungu Baba mtakatifu kwa sauti safi, wazi, nzuri na ya kupendeza.
아버지 하나님께서는 루시퍼 찬양을 참으로 기뻐하셨으며 루시퍼를 지극히 사랑해 주셨습니다.
Mungu Baba kwa kweli alipendezwa na sifa za Lucifer, na ndio maana akapenda Lucifer sana zaidi ya wote.
그런데 루시퍼는 하나님의 지극한 사랑을 이처럼 많이 받다 보니 마음이 차츰 높아졌지요.
Hata hivyo, wakati Lucifer alipokea upendo huu mkubwa wa Mungu, Lucifer hatua kwa hatua akapata kiburi ndani ya moyo wake.
이러한 루시퍼에 대해 에스겔 28장 13절에서 15절에 두로의 왕을 비유하여 말씀하고 있습니다.
Ezekieli 28:13 mpaka 15 inaongea kuhusu huyu Lucifer aliyefananishwa na mfalme wa Tiro.
성경 말씀은 그 의미가 이중적인 것도 있고 때론 삼중적인 것도 있지요.
Maneno ya Biblia yanaweza beba maana mbili ama maana tatu kwa kitu kimoja.
네가 옛적에 하나님의 동산 에덴에 있어서 각종 보석 곧 홍보석과 황보석과 금강석과 황옥과 홍마노와 황옥과 청보석과 남보석과 홍옥과 황금으로 단장하였음이요.
Inasema hivi: ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila kitu cha thamani kilikupamba, akiki nyekundu, yakuti manjano na zumaridi, krisolitho, shohamu na yaspi, yakuti samawi, almasi na zabarajadi.
이는 루시퍼가 얼마나 많은 보석들로 아름답게 단장하고 있었는지를 나타내지요.
Kuwekwa kwa hayo mapambo na kushikizwa kwake kulifanywa kwa dhahabu. Ni kuonyesha jinsi gani Lucifer alipendeza na akapambwa kwa vito vingi.
내가 지음을 받던 날에 너를 위하여 소고와 비파가 예비되었도다.
Inaendelea kusema, siku ile ulipoumbwa yaliandaliwa tayari haya yote.
바로 루시퍼가 각종 악기로 찬양하기 위해 지어졌음을 나타냅니다. 너는 기름 부음을 받은 덮은 그룹이며 내가 너를 세우매 네가 하나님의 성산에 있어서 화강석 사이에 왕래하였도다.
Ni kuonyesha Lucifer aliumbwa ndio kwamba asifu Mungu Baba kwa ala mbalimbali za muziki. Ulitiwa mafuta kwa kerubi mlinzi, kwa kuwa hivyo ndivyo nilivyokuweka wakfu pale.
여기서는 루시퍼를 기름 부음을 받은 덮는 그룹이라고 했습니다.
Ulikuwa kwenye mlima mtakatifu na wa Mungu, ulitembea katikati ya vito vya moto.
천사장인 루시퍼를 왜 그룹이라 했는지는 그룹에 대해 설명하면서 말씀드리겠습니다.
Inaita Lucifer kerubi mlinzi aliyetiwa mafuta. Nitawaelezea kwa nini Lucifer ni malaika mkuu lakini bado anaitwa kerubi.
내가 지음을 받던 날로부터 내 모든 길에 완전하더니 마침내 불의가 드러났도다 했지요.
Nitawaelezea nitakapofika kwenye makerubi.
루시퍼가 처음에는 완전한 길로 행하다가 나중에는 마음이 변질될 것을 가리킵니다.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ya kuumbwa kwako hadi uovu ulipoonekana ndani yako. Ni kumaanisha mwanzoni Lucifer alitembea kwa ukamilifu, lakini baadaye moyo wake ulichafuka.
루시퍼는 마음에 교만이 싹 터서 변질되다가 결국 하나님을 배신하려는 계획을 세우지요.
Lucifer alipata kiburi ndani ya moyo wake na mwisho akapanga uasi dhidi ya Mungu.
그런데 그 계획을 본격적으로 실행하게 된 계기가 있었습니다.
Na kulikuwa na wakati ambapo Lucifer alitia kwa matendo mpango wake wa kumwasi Mungu.
그것은 바로 새벽별이라는 칭호가 붙여진 일이었죠.
Ni wakati ambapo alipewa jina nyota ya asubuhi.
루시퍼는 아버지 하나님께서 새벽별이라는 칭호를 붙여주시자 그동안 조금씩 마음에 쌓아왔던 교만함을 이제 겉으로 드러내기 시작했던 것입니다.
Wakati Mungu Baba alimpa Lucifer jina hili, Lucifer alianza kuonyesha kiburi na kujiinua ambaye alikuwa amewekeza ndani ya moyo wake polepole.
그런데 새벽별이라는 칭호는 루시퍼뿐만 아니라 루시아와 루시엘에게도 붙여주셨다 했지요.
Na nimesema jina hili nyota asubuhi, si Lucifer pekee alipewa, hata Lucia na Luciel walipewa pia jina hilo.
이처럼 세 천사장이 동일하게 영광스러운 칭호를 받았는데 루시퍼만 마음이 교만해졌던 것입니다.
Malaika hao watatu wote walipewa jina hili, lakini ni Lucifer pekee ndio alipata kiburi ndani yake.
루시아와 루시엘은 오히려 황송한 마음을 가졌지요. 왜냐하면 원래 새벽별이라는 칭호는 근본 하나님의 본체이신 성자 하나님께 먼저 붙여진 칭호였기 때문입니다.
Lakini Lucia na Luciel walikuwa wapole hata zaidi. Ni kwa sababu jina hii nyota ya asubuhi kiasili alipewa Mungu Mwana ambaye ako pamoja na Mungu Baba.
계시록 22장 16절 후반절에 주님께서 말씀하시기를 나는 다윗의 뿌리요 자손이니 곧 광명한 새벽별이라 말씀하셨지요.
Kwenye Ufunuo 22:16 Bwana anasema, mimi ndimi shina na mzao wa Daudi, ile nyota ya asubuhi ing'aayo.
새벽별 곧 금성은 새벽 하늘에서 가장 밝게 빛나는 별입니다.
Nyota ya asubuhi, Zuhura ama Kiingereza Venus, ndio nyota ambayo inang'aa zaidi angani alfajiri mapema.
그리고 새벽별이 뜨면 곧이어 어둠은 걷히고 밝은 빛의 세계인 낮이 됩니다.
Na wakati nyota asubuhi inainuka, giza inakaribia kuondoka na nuru ya siku inakaribia.
이처럼 성자 하나님께서 예수님으로서 이 땅에 오신 자체는 영적으로 어두운 이 세상에 밝은 빛이 임한 것과 같았습니다.
Vile vile kusema kwamba Mungu Mwana alikuja duniani kama Yesu, kiroho ni kama kusema nuru inayoangaza ilikuja duniani huku kwenye giza.
이에 요한복음 1장 9절에도 우리 예수님에 대해 참 빛 곧 세상에 와서 각 사람에게 비치는 빛이 있었나니라고 했지요.
Na kwa sababu ya hiyo Yohana 1:9 inasema kuhusu Yesu wetu kwamba nuru halisi imwangaziayo kila mtu ilikuwa inakuja ulimwenguni.
참 빛으로 이 세상에 오신 예수님께서는 십자가 구원의 섭리를 완성하시고 만왕의 왕, 만주의 주가 되셨습니다.
Yesu alikuja duniani kama nuru halisi, akatimiza kusudi la msalaba, akafanyika mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
아버지 하나님께서는 성자 하나님께서 인간 경작의 역사 가운데서 이처럼 중대한 사명을 감당하실 것을 아시고 새벽별이라는 칭호를 붙여주신 것이지요.
Amen. Na Mungu Baba alitangulia kujua ya kwamba Mungu Mwana atatekeleza jukumu la maana sana katika ukuzaji wa binadamu, ndio maana akampa jina nyota ya asubuhi.
물론 이 칭호를 붙여주신 시점은 이 새벽별인 금성이 창조되기 이전입니다.
Na bila shaka wakati ambapo Mungu alipeana jina hili nyota ya asubuhi kwa Bwana, ilikuwa ni kabla ya Venus Zuhura kuumbwa, na ukapiga hesabu za wakati ni kitambo sana.
물론 세월로 따지면 아주 오래오래 이전이지요. 새벽별인 금성을 비롯해서 우리 태양계는 천지창조 넷째 날에 창조되지요.
Na pamoja na Venus Zuhura, nyota asubuhi, mfumo mzima wa jua na sayari, yani solar system, iliumbwa siku ya 4 ya uumbaji.
아버지 하나님께서는 장차 창조 역사를 마치신 후 지구에서 새벽 하늘을 보면 가장 밝게 빛나는 별이 금성임을 아셨습니다.
Lakini Mungu Baba alishatangulia kujua kwamba Zuhura ndio itaangaza zaidi angani alfajiri.
그래서 그 많은 별들 중에서 금성, 곧 새벽별의 이름을 따서 성자 하나님께 붙여주신 것입니다.
Ndio maana kati ya nyota zingine mingi Mungu alitumia jina ya nyota ya asubuhi, hiyo Venus, kupeana jina hilo kwa Mungu Mwana.
세상에서도 어떤 사람들을 가리켜 혜성처럼 등장했다 혹은 떠오르는 별이다, 이런 비유를 드는 경우가 있습니다.
Na hata watu wa dunia wanaweza ita mtu nyota inayoinuka, rising star Kiingereza. Unaweza pata wanaita mtu hivyo.
이는 이전까지는 드러나지 않았던 어떤 사람이 어느 순간부터 뛰어난 능력을 발휘하여 사람들에게 인정받으며 유명해질 때 사용하는 말이지요.
Ni usemi ambao unarejelea mtu ambaye hapo awali hakutambulika, hakujulikana, lakini akapata uwezo maalum zaidi ya wengine, anaanza kujulikana kama rising star.
이처럼 새벽별이란 칭호는 원래 근본 하나님의 본체이신 성자 하나님께 주어진 최고의 영광스러운 칭호입니다.
Sasa vile vile nyota ya asubuhi ni jina la utukufu sana ambalo kiasili ni Mungu Mwana ndiye alipewa, ambaye alikuwa pamoja na Mungu asili.
또한 성자 하나님께서 인간 경작의 역사 중 감당하실 역할을 암시하는 칭호이지요.
Na zaidi ya hiyo ni jina ambalo linaonyesha Mungu Mwana atatekeleza jukumu la maana sana katika historia ya ukuzaji wa binadamu.
이처럼 영광스러운 새벽별이란 칭호가 세 천사장에게도 주어졌던 것입니다.
Jina la utukufu kama hilo walipewa pia malaika wao wakuu watatu.
물론 아버지 하나님께서 세 천사장에게 새벽별이란 칭호를 주시는 것은 그들이 하나님의 특별한 사랑을 받는 존재임을 나타내시기 위함이라 했습니다.
Nilisema ya kwamba Mungu alipeana jina hili nyota ya asubuhi kwa malaika wakuu watatu kuonyesha kwamba ni viumbe maalum ambao wanapendwa kimaalum na Mungu.
성자 하나님께 새벽별이란 칭호가 주어졌을 때와는 그 영광의 차원이 달랐지요.
Na kiwango cha utukufu chao ni tofauti na ile ambayo Mungu Mwana alikuwa nayo.
그럼에도 루시아와 루시엘은 피조물인 자신들에게 성자 하나님과 동일한 칭호가 주어진 것을 황송하게 여겼습니다.
Hata hivyo, Lucia na Luciel walikuwa wapole zaidi walipopewa jina hili ambalo lilikuwa la Mungu Mwana.
그런데 루시퍼의 마음은 달랐지요.
Lakini Lucifer alikuwa tofauti.
이제는 자신이 하나님의 아들과 대등하다 여김으로 마음에 싹 텄던 교만의 불씨에 불을 더욱 세게 지폈던 것입니다.
Lucifer alipopewa jina hilo akawazia kwamba sasa anatoshana na Mungu Mwana, na ikafanya kiburi chake moyoni kiinuke zaidi. Wakati watu wanasifiwa, vile watu wanachukulia ni tofauti.
사람들도 큰 칭찬을 받으면 그 이후의 모습이 각각입니다.
Kuna wale ambao wanalemewa sana na hisia za kushukuru sana, na kwa sababu ya hiyo wanajaribu sana kufanya bidii zaidi ndio wastahili hizo sifa wamepewa.
어떤 사람은 칭찬을 받으면 황송하고 민망하여 그 칭찬에 합당한 그릇이 되기 위해 더 노력하지요. 반면 칭찬을 받으면 이내 마음이 교만해지는 사람도 있습니다.
Lakini upande mwingine kunakuwa na wale ambao wakisifiwa wanainuka kiburi ndani ya moyo wanaposifiwa.
다른 사람들을 얕보고 무시하는 말과 행동이 나오는 것입니다.
Wanaanza kuongea na tabia zao zinakuwa za kushusha watu, kudharau wengine.
성도 여러분, 루시퍼는 천사임에도 불구하고 아버지 하나님께 이미 아들과 같은 대우를 받았습니다.
Watu wanakuwa tofauti hivi. Sasa Lucifer alikuwa aina hii ya pili, yani aliposifiwa alipata kiburi ndani ya moyo wake.
바로 이사야 14장 12절 전반절에 보면 너 아침의 아들 계명성이여 했지요.
Karibu studio.
여기서 계명성이란 샛별 또는 새벽별의 한자어로 루시퍼를 가리킵니다.
Ndugu zangu wapendwa, hata kama Lucifer alikuwa malaika, lakini bado Mungu Baba alimchukua kama mwana. Isaya
그런데 이 계명성 앞에 아침의 아들이라는 수식어가 붙어 있지요.
14:12 inasema, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
루시퍼는 여성적인 천사라 했는데 왜 여기는 남성인 것처럼 아들이라 했을까요?
Na hapa ikisema nyota ya alfajiri inamaanisha nyota ya asubuhi, anarejelea Lucifer.
설령 남성적인 천사라 해도 하나님께서는 결코 어떤 천사에게도 아들이라 부르시지 않습니다.
Na mstari huu bado unaita Lucifer mwana wa asubuhi, mwana wa asubuhi.
히브리서 1장 5절에 하나님께서 어느 때 천사 중 누구에게 내가 네 아들이라 오늘날 내가 너를 낳았다 하셨으며 또다시 나는 그에게 아버지가 되고 그는 내게 아들이 되리라 하셨느냐라고 기록된 대로이지요.
Nilisema Lucifer ni malaika wa kiumbe cha kike, lakini mbona mstari huu unamuita mwana? Hata kama malaika ni wa kiume, Mungu hajawahi ita malaika yeyote mwana. Hajawahi. Waibrania 1:5 inasema, kwa maana ni malaika yupi ambaye wakati wowote Mungu alipata kumwambia wewe ni mwanangu, leo mimi nimekuzaa?
하나님은 어느 천사에게도 아들이라 하신 적이 없고 너를 낳았다 하신 적이 없습니다. 그러면 왜 이사야서에서는 루시퍼에 대해서 아들이라 표현한 것일까요?
Au tena ameaiambia mgani ati mimi nitakuwa baba yake naye atakuwa mwanangu?
여기에는 영적인 의미가 있습니다. 이 세상에서도 자신이 낳은 자녀는 아니지만 친자녀처럼 여기는 경우가 있습니다.
Kwa maneno mengine, Mungu hajaita malaika yeyote mwana ama ati nimekuzaa, hajawahi, hata kama ni wa kiume.
그 상대가 자신을 극진히 섬기고 사랑하며 자신이 맡은 일을 충성되게 감당하면 너는 내 아들이나 다름없다 말합니다.
Na sasa kwa nini Biblia Isaya anaita Lucifer mwana? Kuna maana ya kiroho pale, sababu ya kiroho. Hata duniani unapata kuna mtu analea mtoto mwingine kama mtoto wake, hata kama si mtoto wake kibiolojia.
아버지 하나님께서 루시퍼에게 아침의 아들이란 칭호를 주신 것도 이와 같은 의미입니다.
Na huyo mtoto akishakuwa na atumikie huyo mtu na awe mwaminifu na apende huyo mtu, yule mtu anaweza muita wewe ni kama mwana wangu.
루시퍼는 아버지 하나님에게 있어서 어떤 존재였다고 했습니까? 그는 항상 아버지 하나님과 동행했고 사랑을 주고받는 관계였습니다.
Sababu ya Mungu Baba kupeana jina hili nyota asubuhi inafanana na mfano huo nimekupea.
노래와 연주로 하나님의 영광을 찬양함으로 아버지 하나님의 마음을 감동시킬 만큼 참으로 충성되고 사랑스러운 존재였지요.
Sasa Lucifer alikuwa kiumbe gani kwa Mungu Baba? Kila wakati alitembea na Mungu Baba na akashiriki upendo wa Mungu Baba pamoja na yeye.
따라서 이러한 루시퍼에게는 아버지 하나님의 극진한 사랑이 주어졌고 그에 따르는 권세와 위엄도 주어졌습니다.
Na kwa kuimba na kucheza alisifu utukufu wa Mungu Baba. Na alikuwa mwaminifu sana na wakupendeza sana kiasi ya kwamba aligusa kabisa moyo wa Mungu Baba.
아버지 하나님께서는 루시퍼를 아들과 같이 대우해 주신 것입니다. 이는 루시퍼가 정말 하나님의 아들이거나 또는 남성이란 뜻이 아니지요.
Kwa hivyo Mungu Baba upendo wake mkubwa ulienda kwa Lucifer, na yeye pia akapewa mamlaka na heshima kubwa katika ulimwengu wote wa kiroho.
루시퍼에게 주어진 권세와 위엄이 워낙 크고 하나님의 아들에 비길 정도로 대단하다는 의미로 아들이라 한 것입니다.
Mungu Baba alichukulia Lucifer kwa ngazi ya mwana, kama mwana.
그런데 그냥 아들이 아니라 아침의 아들이라 하신 이유는 무엇일까요?
Lakini haimaanishi kwamba Lucifer ati alikuwa mwana wa Mungu, na haimaanishi alikuwa wa kiume, hapana. Kwa sababu Lucifer alipewa mamlaka kubwa na heshima kubwa kama hiyo ambayo inaweza linganishwa na ile ya mwana wa Mungu Yesu, ndio maana akaitwa mwana.
여기서 아침이란 모든 것을 소생시키고 모든 것을 비추어 밝히며 모든 것의 소망이 됨을 의미합니다. 아버지 하나님께서는 루시퍼가 바로 이런 역할을 감당하기를 원하셨던 것입니다.
Na sasa kwa nini hakuitwa mwana tu, lakini kaongezwa mwana wa asubuhi? Kwa nini?
따라서 아침 아들이라는 칭호는 참으로 영화롭고 영광스러운 것이었습니다.
Hapa asubuhi inamaanisha kuamsha kila kitu, kuangaza kwa kila kitu na kutia tumaini kwa kila kitu.
루시퍼는 아버지 하나님에게 있어서 이처럼 귀하고 소중한 존재였고 아들 같은 대우를 받고 있었지요.
Ndio maana yake. Sasa Mungu Baba alitaka Lucifer atekeleze jukumu kama hilo.
그런데 여기에 하나님의 아들인 성자 하나님께 붙여주신 칭호인 새벽별이란 칭호까지 덧붙여지자 이내 마음의 교만이 겉으로 드러난 것입니다.
Ndio maana mwana wa asubuhi pia ilikuwa ni jina la utukufu sana. Kwa Mungu Baba, Lucifer alikuwa kiumbe cha thamani sana na akamchukulia kama mwana, kama mwana.
이렇게 교만해진 루시퍼 마음이 이사야 14장 12절 14절에 잘 기록돼 있지요.
Hata hivyo, wakati alipoongezewa jina jingine nyota ya asubuhi ambayo ilikuwa ni ya Mungu Mwana, kiburi ndani ya moyo wake iliinuka, hatimaye ikaonekana.
너 아침 아들 계명성이여, 어찌 그리 하늘에서 떨어졌으며 너 열국을 엎은 자여, 어찌 그리 땅에 찍혔는고.
Na kiburi, moyo kama huu wa kiburi cha Lucifer imenakiliwa vizuri kwenye Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 14, inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa.
내가 내 마음에 이르기를 내가 하늘에 올라 하나님의 무별 위에 나의 보좌를 높이리라. 내가 북극 깃대의 산 위에 좌정하리라. 가장 높은 구름에 올라 지극히 높은 자와 비기리라 하도다.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho wa kaskazini.
루시퍼는 결국 하나님보다 높아지기 위해 하나님을 대적하여 반란을 일으킵니다. 그러면 한 가지 의문이 들 수 있습니다. 아버지 하나님께서는 전지전능하시기에 루시퍼가 이렇게 교만해질 줄 아셨을 텐데 왜 루시퍼에게 그처럼 큰 사랑과 영광을 주셨을까요?
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Mwishowe Lucifer kusema kweli aliasi dhidi ya Mungu, ndio kwamba ajiinue zaidi ya Mungu.
여기에는 아버지 하나님의 깊은 사랑과 공의가 담겨 있습니다.
Na swali moja linaweza inuka hapa.
아버지 하나님께서 루시퍼를 아들처럼 대우해 주시고 새벽별이란 칭호를 주신 것은 공의입니다.
Kwa nini Mungu Baba ambaye anajua mambo yote na anaweza mambo yote, kwa nini alimpa Lucifer upendo huu mkubwa na utukufu huu mkubwa hata kama alishajua ya kwamba huyu Lucifer atapata kiburi?
아버지 하나님께서는 나를 사랑하는 자가 나의 사랑을 받으리라 말씀하셨지요.
Kwa nini bado alimpa utukufu?
이 땅에서도 하나님을 첫째로 사랑했다고 하면 또 첫째로 사랑받는 걸 볼 수가 있습니다.
Imebeba upendo na haki kubwa ya Mungu Baba. Mungu Baba alichukulia Lucifer kama mwana na akampa jina nyota ya asubuhi.
하나님을 지극히 사랑한다고 하면 무엇이나 이루어 주신 것을 또 볼 수가 있죠.
Yote ilifanyika ndani ya haki ya Mungu.
기도에 응답해 주신 것을 볼 수가 있습니다.
Ni kwa sababu Mungu Baba mwenyewe anasema, napenda wale wanipendao.
루시퍼는 그 당시에 아버지의 큰 사랑을 받기에 합당했습니다.
Hata huku duniani ukapenda Mungu kwanza, basi Mungu atakupenda.
만일 누군가가 상을 받기에 합당한데도 아무런 상이 주어지지 않는다면 그것은 공의에 어긋나지요.
Amen. Ukapenda Mungu sana sana sana, utaona na yeye atakupa chochote ambacho natamani moyoni ama chochote ambacho naomba.
더구나 우리 아버지 하나님은 사랑 자체이시기에 우리가 조금만 기쁨을 드려도 큰 복으로 갚아주시는 분입니다.
Sasa wakati huo Lucifer alistahili kupokea upendo huu mkubwa wa Mungu Baba. Na kama mtu anastahili kupokea zawadi na asipewe, basi hiyo ni kinyume na sheria na kinyume na haki.
하물며 루시퍼는 아버지 하나님께 항상 기쁨과 행복을 드렸다 했습니다. 그러므로 아버지 하나님께서도 루시퍼에게 큰 사랑과 영광을 나타내 주시는 것은 당연한 일입니다.
Mungu Baba mwenyewe ni upendo, na ndio maana hata tukampa furaha hata kidogo tu, analipa kwa baraka kubwa kwetu.
다만 그런 큰 사랑과 영광을 받았을 때 변질되느냐 변질되지 않느냐는 루시퍼의 자유의지에 달린 것이죠.
Sasa Lucifer kila wakati alikuwa anampa Mungu Baba furaha kila wakati. Kwa hivyo ilikuwa ni kawaida Mungu Baba ampe upendo mkubwa na ampe utukufu huyu Lucifer.
즉 자유의지 줬으니까 인성도 주시고 인성을 줬기 때문에 자유의지를 주셨다 이 말입니다.
Hata hivyo, ambayo ilikuwa inaamua ni hiari ya Lucifer.
루시아와 루시엘은 루시퍼와 동일하게 새벽별이란 칭호를 받았지만 마음이 전혀 변질되지 않았습니다.
Aamue kuwa na kiburi ama awe mpole, hiyo ni yeye anaamua kwa hiari yake.
우리 예수님께서도 가룟 유다를 사랑하시되 끝까지 사랑하셨다 했습니다.
Lucifer alikuwa na hiari kwa sababu alipewa utu kujiamulia ambacho anataka.
가룟 유다가 자신을 팔 자임을 아셨음에도 예수님은 가룟 유다에게 돈궤까지 맡기셨고 끝까지 사랑으로 깨우쳐 주려 하셨지요.
Upande mwingine, Lucia na Luciel hata kama walipewa jina lile lile pia, lakini hao nao hawakubadilika. Yesu wetu pia, kumbuka, alipenda Yuda Iskariot mpaka mwisho.
이처럼 아버지 하나님께서도 루시퍼가 교만해져서 하나님을 배신하고 하나님보다 높아지려 할 것임을 아셨습니다.
Hata kama Yesu alishajua ya kwamba Yuda Iskariot ndio atakayemsaliti, lakini bado alikabidhi hazina ya fedha kwa huyo Yuda Iskariot na akampenda mpaka mwisho.
그럼에도 그를 아들처럼 대우하시고 새벽별이란 칭호까지 주셨다는 데에서 우리는 아버지의 깊은 사랑을 느낄 수가 있지요.
Sasa vile vile Mungu Baba alishajua Lucifer atapata kiburi na atamwasi Mungu, atatafuta kujiinua juu zaidi ya Mungu.
그리고 여기에는 아버지 하나님의 또 다른 깊은 뜻이 담겨 있습니다. 먼저 한 가지 비유를 말씀드리겠습니다.
Mungu alishajua hiyo.
세상의 스포츠나 예능 분야에서 뛰어난 재능을 발휘하여 엄청난 인기를 얻는 사람을 슈퍼스타라 하지요.
Lakini hata kama alijua, alichukulia Lucifer kama mwana, akimuita nyota ya asubuhi. Na kutokana na hiyo tu tunaweza hisi upendo wa ndani sana wa Mungu Baba. Na tena kuna wazo lingine la ndani sana la Mungu Baba.
만일 어떤 선수가 슈퍼스타가 되고자 한다면 슈퍼스타급의 다른 선수와 겨뤄서 이겨야 합니다.
Hebu nikupe mfano ndio uelewe. Tuseme kwa mfano, mtu ambaye ni mwanasarakasi ama mchezaji bora shupavu, tunamuita superstar, mtu shupavu, superstar.
아버지 하나님께서는 성자 하나님께서 인간 경작 역사 가운데서 중대한 사명을 감당하실 것을 아시고 새벽별이라는 칭호를 붙여주셨다 했습니다.
Na kama mwanariadha anataka kuwa superstar, inabidi kuna mtu ambaye kwa sasa ni superstar amshinde ndio yeye awe superstar.
그런데 여기에 루시퍼가 도전장을 낼 것을 아버지 하나님께서는 미리 아셨던 것입니다.
Sasa nilielezea kwamba Mungu Baba alipeana jina hili nyota ya asubuhi kwa Mungu Mwana kwa sababu alishajua huyu Mungu Mwana atatekeleza jukumu la maana sana katika historia ya ukuzaji wa binadamu.
그래서 루시퍼에게도 새벽별이란 칭호를 주신 것입니다. 루시퍼가 진정한 새벽별인 주님을 상대로 인간 경작이란 무대에서 한번 겨뤄볼 기회를 허락해 주신 것이지요.
Na Mungu Baba pia alijua huyu Lucifer pia atapambana, atabishana na yeye, yani watashindana.
인간 경작이 공의롭게 이루어지기 위해서는 선과 반대되는 악의 세계, 빛과 반대인 어둠의 세계도 있어야 합니다.
Ndio maana Mungu Baba akape Lucifer jina hili nyota ya asubuhi, na yeye pia akapewa. Mungu Baba alipe Lucifer fursa ya kupimana na Mungu Mwana ambaye ndio nyota ya asubuhi ya kweli kwenye uwanja ama jukwaa ambayo inaitwa ukuzaji wa binadamu.
우리 인간 경작하기에 빛이 있으면 어둠이 있고 악이 있으면 선이 있고 있었어야 한다 이 말입니다. 아버지 하나님께서는 루시퍼가 인간 경작의 시간 동안 악한 영의 머리로서 하나님을 대적하는 것을 허락하신 것입니다.
Na ndio kwamba kuwe na haki kwa wote, lazima kuwe na ulimwengu wa giza na ulimwengu wa uovu dhidi ya wema na nuru. Kwa maneno mengine, lazima kuwe na ulinganishi.
한 영혼이라도 더 구원하시기를 원하시는 아버지 하나님의 마음과는 반대로 루시퍼는 한 영혼이라도 더 지옥으로 이끌려고 하지요.
Kwa mfano, kukiwa na nuru lazima kuwe na giza. Kukiwa na uovu lazima kuwe na wema. Ndio ukuzaji wa binadamu itimizike.
이러한 루시퍼 역할은 악한 것이지만 참된 인간 경작을 위해서는 꼭 필요한 부분입니다.
Sasa Mungu Baba alikubali Lucifer asimame kama kiongozi wa roho wachafu dhidi ya Mungu katika kipindi cha ukuzaji wa binadamu. Na sasa kinyume na moyo wa Mungu Baba ambaye anataka kuokoa angalau nafsi moja zaidi, ye Lucifer anataka avurute nafsi angalau mmoja ingie jehanamu.
여러분 십자가의 도를 들으셔서 아시지만 만약에 루시퍼가 없다고 생각해봐요. 그런다면 인간 경작이 되겠습니까? 되질 않죠. 그러면 악한 사람, 거짓, 별의별 사람이 다 천국에 간다고 생각해봐요.
Sasa jukumu la Lucifer ni ovu hivi, lakini inahitajika sana katika ukuzaji wa kweli wa binadamu.
어찌 되겠습니까? 천국이 어찌 빛의 세계, 사랑의 세계, 아름다운 세계라고 할 수가 있겠습니까?
Sasa kwa mtazamo huo, kama Lucifer hangekuwepo, ukuzaji wa binadamu haingetimizika ipasavyo kama vile ujumbe wa msalaba umesema.
여러분이 아마 상상만 해도
Kama kungekuwa na Lucifer na hakuna waovu, hakuna watu wabaya, basi mbingu haingekuwa ulimwengu wa nuru vizuri ama ulimwengu wa upendo.
끔찍할 것입니다. 이 땅이 얼마나 악한 세상에 우리가 살고 있습니다. 근데 천국에 가서도 그런 악한 자들과 함께 산다고 생각해봐요.
La hasha.
세세토록 산다고 생각해봐요. 천국이 어찌 좋다고 할 수 있겠습니까?
Na hata ukaiwazia vizuri, mbingu kama hiyo ambayo itajazwa na watu waovu, basi itakuwa ni shida tu.
천국에는 어둠이 조금도 없고 비진리나 이런 악이 전혀 존재치 않은 곳이라 이 말입니다.
Dunia yetu yenyewe kwa sasa ni ovu, lakini sasa si wote tukaishi mbinguni pamoja na watu waovu zaidi katika historia ya binadamu.
그래서 이 루시퍼, 바로 사단이 루시퍼를 통해 이렇게 인간 경작을 하시고 알곡과 죽정이를 가르신다 이 말입니다.
Mbingu haiwezi semekana ni ulimwengu wa nuru, ati haina giza yoyote, haiwezi semekana hivyo.
알곡은 거두어 천국에 드리고 죽정이는 거두어 불에 살라버립니다.
Ndio maana Mungu kwa kukuza binadamu alihitaji Lucifer.
즉 지옥으로 던져버리는 것입니다. 여러분 알곡이 되시겠습니까?
Ndio kwamba kupitia Lucifer atofautishe makapi na ngano ya kweli ni gani.
죽정이가 되시겠습니까?
Amen.
악에게 이기면 바로 알곡이 될 것이고 비진리 버리고 진리로, 영으로, 선으로, 사랑으로, 온유로, 덕으로 여러분이 참 마음을 영으로 바꾸신다고 하면 알곡 되어 다 천국으로 들어갈 것이고요.
Anakusanyisha ngano ya kweli na kuipeleka mbinguni, na anakusanyisha makapi na kuiteketeza kwenye moto usiozimika jehanamu. Na kila mmoja sasa, unataka kuwa ngano ama unataka kuwa makapi?
악에게 이기면
Kama utashinda maovu, ndipo utakuwa ngano ya kweli.
아버지 하나님께서는 이처럼 루시퍼가 인간 경작의 역사 가운데 중요한 역할을 감당하실 것을 아시고 새벽별이란 칭호를 주셨다는 사실입니다.
Ukaachana na yasiyo ya kweli na ubadilishe moyo wako uingie roho kupitia ukweli, roho, wema, upendo na utulivu na fadhili. Pale tu ndipo utafanyika kuwa nafaka na utaingia mbinguni.
그런데 루시퍼는 혼자서 반란을 도모할 수 없었기에 먼저 하나님 주변의 그룹들을 규합해 나갑니다.
Amen. Mungu Baba alijua kwamba Lucifer atatekeleza jukumu la muhimu sana katika ukuzaji wa binadamu, ndiyo maana akampa jina maalum nyota ya asubuhi pia.
그래서 그룹에 대해서도 알아야 합니다. 반란은 혼자 일으킬 수가 없습니다. 경조자가 필요하죠. 상대가 강한 만큼 여기도 그런 강한 세력을 모두어서 이렇게 참 반란을 일으키게 되는 것입니다.
Hata hivyo, juu Lucifer hangetekeleza uasi peke yake kivyake, Lucifer alianza kukusanyisha makerubi ambao walikuwa wanatumika karibu na Mungu.
혼자는 할 수 없다 이 말이에요. 두세 사람이 할 수도 없다 이 말입니다. 많은 세력을 규합해야 하는 것입니다.
Na ndio maana inabidi ujue kuhusu makerubi.
그룹에 대해서는 다음 시간에 말씀드리고 루시퍼가 반란을 도모한 과정도 그 후에 이어서 자세히 말씀드리겠습니다.
Na kama unataka kuasi mtu ambaye unataka kuasi kama kuna nguvu, hawezi peke yako, inabidi ujipange na kikosi, kikundi chako.
사랑하는 성도 여러분, 오늘은 하나님 직속의 세 천사장에 대해 말씀을 드렸습니다.
Hawezi timiza peke yako uasi, hawezi kabisa.
특히 아버지 하나님의 지극한 사랑을 받았던 루시퍼에 대해서 자세히 말씀드렸지요.
Kwenye kipindi kijacho nitaanza kuelezea kuhusu makerubi na nitaelezea jinsi Lucifer alipanga kabisa uasi wake kwa undani, nitawaelezea.
루시퍼는 하나님께 아들 같은 대우를 받으며 큰 사랑을 받는 천사장이었지만 지금은 악한 영의 우두머리가 돼버렸습니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo nimeelezea kuhusu malaika wakuu watatu ambao wako chini ya uangalizi wa moja kwa moja wa Mungu.
아버지 하나님은 루시퍼를 참으로 사랑하여 자유의지도 주셨고 큰 권세와 영화도 누리게 해 주셨습니다.
Na sana sana nimeelezea kwa undani kuhusu Lucifer ambaye alipendwa sana na Mungu Baba. Lucifer alikuwa anachukuliwa kama mwana na Mungu Baba na akapokea upendo mkubwa sana wa Mungu Baba, lakini kwa sasa yeye ndio kiongozi, kichwa cha roho wote wachafu.
그래서 하늘의 천사의 3분의 1을 그 위하에 붙여주셨던 것입니다. 그만큼 어마어마한 권세를 가졌다 이 말이에요.
Mungu Baba alipenda sana Lucifer sana kiasi ya kwamba alimpa hiari na akamkubali afurahie mamlaka makubwa na utukufu mkubwa.
하나님이 루시퍼에게 너 배신해라 절대 하신 거 아닙니다. 루시퍼 자신이 자유의지성이 교만해져서 결국은 하나님을 대적하게 이르렀던 것이지 하나님이 너 그렇게 교만해져라 한 거 아닙니다.
Ndio maana Mungu alikabidhi thuluthi moja ya malaika wote mbinguni ikawa chini ya mamlaka ya Lucifer. Kumaanisha alikuwa na nguvu kubwa sana.
가룟 유다도 마찬가지입니다. 우리 십자가 섭리를 이루기 위해서 야 네가 나를 팔고 배신해라 라고 주님이 가르치신 거 아닙니다.
Mungu hakuumba Lucifer ati ndio amuasi, hapana. Ye Lucifer mwenyewe kwa hiari yake alipata kiburi na akaasi Mungu kwa hiari yake, si ati aliumbwa ndio afanye hivyo, hapana.
자기가 악에 의해, 자기의 악에 의해 사단의 사주를 받아 우리 주님을 판 것이죠. 그렇기 때문에 여러분 모두 마찬가지입니다.
Vile vile na Yuda Iskariot.
마음에 할례하지 않으면 소용없습니다.
Si kwamba wakati Mungu aliumba Yuda Iskariot alisema ati wewe nimepanga, wewe ndio utasaliti Yesu.
신앙생활 해도 5년, 10년, 20년, 30년 해도 마음에 할례하지 않으면 아니 된다 이 말이에요.
Hapana. Ati ndio makusudi yangu yatimizike, hapana.
내가 구원받을 때까지 열심히 마음에 할례해 가야 돼요.
Yuda mwenyewe kwa hiari yake na akashawishiwa na shetani mwenyewe akasaliti Bwana.
작은 모양이라도 늘 빼내 가야 된다 이 말이에요.
Na hiyo pia inatumika pia kwako.
이 세상의 것, 사랑하는 것들을 하나하나 끊어가야 되고요.
Usipotakasa moyo wako, basi maisha yako ya Ukristo miaka 5, 10, 20, 30 itakuwa bure tu.
하나님 말씀한 대로 이 세상을 사랑하면 내 사랑이, 즉 하나님의 사랑이 네 안에 없기 때문에 하나님이 싫어하시는 세상을 사랑하는 것이라 이 말이에요.
Inabidi uzidi kutakasa moyo wako mpaka ufike wokovu mkamilifu.
그러니까 하나님을 사랑한다면 세상 사랑하는 것을 끊어가야 된다 이 말이에요.
Ndio maana inabidi uovu tuondoe ndani ya mioyo yetu kabisa. Ondoa moja kwa moja, moja baada ya nyingine.
그리고 영으로 내 마음을 바꿔나가야 된다 이 말이에요.
Chochote ambacho unapenda duniani ondoa kabisa. Ukapenda dunia hii vile Mungu anasema hamna upendo wa Mungu ndani yako hata kidogo.
그것이 하나님을 사랑하는 증거이죠.
Kwa hivyo ukapenda Mungu inabidi uachane na kupenda dunia, na ni kumaanisha kwamba lazima ubadilishe nia yako na moyo wako uingie ndani ya roho.
자, 그런데 루시퍼는 그 자유의지 가운데 오히려 마음이 교만해져서 하나님을 대적하고 말았지요.
Hiyo ndio thibitisho ya kwamba unapenda Mungu.
루시아와 루시엘처럼 겸비한 마음을 가졌다면 지금도 아버지 하나님 곁에서 큰 영화를 누리고 있을 것입니다.
Sasa huyu Lucifer kwa hiari yake mwenyewe Lucifer alipata kiburi ndani ya moyo na mwisho akasimama kinyume na Mungu.
이를 통해 우리도 교훈을 얻어야 하겠습니다. 성도님들에게 주신 자유의지를 가지고 매 순간 어떤 생각을 하며 어떤 마음을 품고 있는지요.
Kama Lucifer angekuwa na moyo mpole kama Lucia na Luciel, basi bado mpaka wa leo angekuwa anafurahia utukufu mkubwa karibu na Mungu Baba.
여러분, 자유의지에 의해 결정하는 대로 되어지는 것입니다. 내가 축복받을 수 있는 길을 가는지, 저주받을 수 있는 길을 가는지, 구원의 길을 가는지, 구원받지 못할 길을 가는지,
Kwa hivyo na wewe upate somo lako pale. Kwa hiari ambayo umepewa wewe, unawazia nini na unafanya nini kila wakati?
여러분 자유의지에서 결정되어 행하게 되는 것이죠.
Hebu jipime. Kwa yote ni wewe tu ndio utajiamulia, ni hiari yako, wewe ndio utaamua kila kitu.
우리나라 역사를 쭉 봐도요, 자기 스스로가 반역에 도모하고 또 반역에 가담하고 그래서 스스로가 참 멸망의 길로 가는 사람들이 많이 있습니다.
Unataka kubarikiwa ama unataka kulaaniwa? Unataka kuchukua njia ya wokovu ama njia ya kuangamia?
나라를 위해서, 왕이 폭군이기 때문에 나라를 위해서 반정을 일으켰다고 해도 그 후는 대부분이 비참해지는 걸 봅니다.
Yote ni wewe ndio utaamua kwa hiari yako mwenyewe. Katika historia kulikuwa na watu wengi ambao wenyewe walipanga uasi na wakatekeleza uasi na wakajisababisha uharibifu na kuangamia hao wenyewe.
그 후 또 그 후손들이 비참해지는 걸 봐요. 끝까지 영화를 누린 게 아닙니다. 그들이 정말 나라를 사랑했다면 원대복귀라는 게 있습니다.
Walisema kwamba walipanga uasi juu wanataka kufaidi taifa, ama waliasi kinyume na mfalme juu ati mfalme alikuwa mkali ama mdhalimu.
힘으로 이렇게 참 악한 왕을 제거했으면 다시 원대복귀를 해야 되는 거예요.
Lakini matokeo yao ni kwamba ni uharibifu tu, kuangamia tu.
무인은 무인으로 자리로 가야 돼요.
Na hata unapata inaleta athari mbaya kwa maisha ya vizazi vyao baadaye.
근데 무인이 그냥 원대복귀라는 게 있습니다. 자기 자리로 돌아가지 않고 이제 정권을 잡고 마음껏 또 휘두르는 걸 봐요.
Kama kweli kweli walikuwa wameasi ati juu ya faida ya taifa, si baada ya uasi wangerudi katika kazi zao na waendelee na kazi zao.
왕까지 마음대로 하고. 대부분 반정의 주문애들이 그렇게 했습니다.
Lakini wengi wao unapata mwisho hao ndio wanafanyika wafalme na watawala, wanakamata nguvu zote na mamlaka vile wanataka.
나라를 사랑하고 백성을 사랑하고 왕을 사랑한다고 반역을 일으켜서 정권을 무너뜨리고 나서 그 다음 행태는 자기들의 욕심만 이익만 쫓아서 가더라 이 말이에요.
Na kisha wanadai ya kwamba walianza uasi juu wanapenda taifa, eti wanapenda watu.
우리도 참 악으로 빠지는 사람, 비진리로 빠지는 사람 다 마찬가지입니다.
Lakini baada ya kuchukua mamlaka wanajali tu tamaa zao, ulafi wao, nia zao tu.
자기의 육의 그 마음, 육의 악한 육의 욕심을 따라 그렇게 나간다 이 말이에요. 그러나 우리가 정말 하나님을 사랑하고 천국을 믿는다고 한다면 그런 마음들을 벗어버리고 욕심 갖지 말고 육의 욕심을 따라 그렇게 나간다.
Na mwisho mwisho ukaangukia katika uovu, utatenda tu kulingana na tamaa zako za uovu.
정말 선한 마음 가지고
Lakini kama kweli unapenda Mungu na unaamini kuna mbingu, utatupa tamaa zako zote, asili zako za dhambi, na utajifanya biharusi mwema wa Bwana huku duniani, ndio kwamba uingie Yerusalemu mpya.
어찌하든 새 삶 가기 위한 신부단장 잘하며 가야 할 것이라 이 말이에요. 여러분은 하나님께서 원하시는 마음과 생각, 말과 행동이 무엇인지를 잘 알 것입니다.
Ndio maana kwa hakika lazima ujue uko na moyo aina gani, mawazo aina gani, maneno aina gani, matendo aina gani ambayo kweli kweli Mungu anataka.
그러므로 중심에서 하나님을 사랑함으로 정녕 여러분의 의지까지 내어드려 오직 하나님께서 원하시는 삶을 살아가시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Naomba ya kwamba mupende Mungu kwa mioyo yenu yote, mujitoe hata katika hiari yenu kwa kiwango ambacho mtaishi maisha ambayo Mungu kwa kweli anataka muishi. Na hayo nimeomba kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.